Dozen Selection.
Dozen Selection, au sio bwana? Tunao Clean Waves Media, tunao Sam Misago TV, tunao Msechu Media, tunao Duma. Huyu Msechu Media itabidi tuwafukuze hao. Msechu wa nini katika hii dunia? Wote so tunao tuko na media nyingi sana hapa. Tunao watu wengi sana wako hapa kwa ajili ya, na lengo lao ni moja.
Kwa kweli
Lengo ni kubwa lililotuleta hapa ni kuhakikisha wana support kazi zetu ambazo tunafanya, au sio bana? Shilole pamoja
Msechu, Msechu, Msechu,
namshindia kofi la uchebe sasa hivi. Sasa hivi. So all in all, we are here kwa ajili ya kuongea na watu, pia tupate maoni mawili matatu. Mmeangalia video basi utulie.
siwezi. Kwa nini umemtaja Msechu?
Umeona akili zake? Ndio maana apigwaga. Okay.
Jamani, Baba Levo, media zote nimeziona, lakini ya Msechu.
Nini? Okay, all in all, we need to continue. Tunataka tuendelee.
Continue for what?
Tunataka tuendelee.
I don't know what to continue. Sikuelewi, kama utaniua.
Bila kutulia tukamaliza.
Oh, jamani mwenzenu nacheka sana. Baba Levo utaniua.
Na hii aka ni kaugonjwa kwa binti ambaye hajapata amshapopo kwa kipindi kirefu.
Ah,
Ndio anapata kaugonjwa kaka kucheka. Nadhani mnakajua kaka ugonjwa. So we need some people wa kukiamsha popo.
aniache wewe toka mimi sitaki mambo yako.
Au tumrudishe mjomba Nchumali.
Mama, jamani nakufa. Baba Levo utaniua.
Shishi. Ni zamu yako sasa uweze kuongea na maraia.
Sawa.
Hizi ni media ziko hapa, na kama vimeshavurugika, kichwa kishavurugika useme. So cancel the interview basi.
Okay. Jamani, habari zenu za usiku. Asanteni sana ndugu waandishi wa habari. Wote ambao mmeweza kufika hapa katika kiunga changu cha Shishi Food kwa ajili ya kupremiere my new video, my new joints song. Asanteni sana kwa kuweza kufika hapa. Niseme tu nawashukuru sana wote ambao mmeweza kuparticipate. Wewe naye unisaidii mbwa. Wewe nini? Kuparticipate.
Bado endelea na watu
Kuparticipate,
kuparticipate.
kuparticipate.
Rudia tena hiyo mpaka ikae sawa.
Kuparticipate. Hivyo hivyo. Yaani kuparticipate ni kwamba kujumuika na mimi kwa Kiswahili. Asanteni sana. Na vile vile nimefurahi sana kwa kweli kuona kila aina ya msanii mwenzangu ambaye amefika hapa leo. Wote siwezi kuwataja kwa majina, lakini wote waliofika hapa wamekuja kwa ajili ya, kwa sababu tu tunaheshimiana na wananipenda na wanapenda ambacho mimi ninakifanya. Bile Voba, mtaalamu fundi manyumba, kama unavyomuona hapa, huyu ni kaka yangu, rafiki yangu ambaye nilishampa mitego mingi, lakini alishindwa, akasema Shishi atabaki kuwa dada yake. Mpaka leo namheshimu sana, hakuna kama Bile Voba, mtaalamu fundi manyumba. Makofi kwa Baba Levo.
Mitego mingi, mitego gani?
Unakataa nini?
Makofi ya nini? Endelea. Waambie watu.
Si ndio nawaambia watu. Leo tumewalika hapa kwa sababu nilikuwa nazindua my new song ambayo inaitwa Viuno. Viuno ni nyimbo ambayo ameandika Baba Levo. Na hii sio nyimbo yake ya kwanza kuniandikia, hii ni nyimbo ya pili. Viuno ina including like club bang. You know club bang? Ukienda maklabu wote sasa hivi wanatafuta, hatuna club bang, na zini wasanii wa kike watoe club bang, wengi wanalialia kwa ajili ya mapenzi. Bile Voba anaweza kunisaidia kuniandikia nyimbo kwa sababu Ananijua mimi kwamba Shishi anataka nyimbo za aina gani, na anaangalia mziki unaendaje kwenye industry yetu. That's why anaandikia magoma ambayo yako na hits kama mnavyoona, ili hapa goma kafanya yeye, kaniandikia yeye. Piga makofi mengi sana kwa Baba Levo.
Ongea na watu.
Okay. Baba Levo hajawahi kunichoka, hata tunagombana wakati mwingine hamjui, lakini ndio tuna hivyo tunaelewana. Mimi tena ni dada yake, hamna jinsi. Lakini ngoma ndio hiyo hapo, inaitwa Viuno, ambayo iko saizi iko kwenye platform zote ambazo mnazijua nyinyi katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Twitter, Facebook, au Audiomack, YouTube.
YouTube kote kote.
You can go to subscribe my YouTube channel on my page. You can see I have a new song, kwa kweli ndio hivyo tu. Kwa hivyo niweze tu kuambia ukweli, nashukuru and I'm proud to be like a woman like that in this world. Mmenipenda na mnanipenda, sina cha kuwalipa ila Mwenyezi Mungu atawalipa insha Allah.
So brother Amani, tutakupa nafasi uongee kidogo, sababu lengo kubwa sisi tunataka maswali mengi yatoke upande wa pili, sio kwetu sisi. Karibu ndugu yangu.
Mimi nashukuru kama ambavyo Shilole ametangulia kusema. Kwa hiyo hakuna mengi sana kutoka kwangu zaidi tu ya kushukuru, na popote pale ambapo kuna wakati tunakuwa hatujafanya namna ambavyo ninyi mnatarajia sana, tunaomba radhi, lakini tunashukuru kwa kuwa mmeendelea kuwa na sisi siku zote. Ni hayo tu, endeleeni kutazama wimbo mpya ambao umetambulishwa leo usiku. Shukrani.
Kuna mwandishi wa habari, wewe dada, unaliza simu sana. Unatangaza kituo gani? Unaniletea Ngongingo hapa.